لقد روى الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه جل وعلا قال الله تعالى: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. يقول الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى: يعني أنه سبحانه أنه يحصي أعمال العباد ثم يوفيهم إياها، أي بالجزاء عليها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، معاشر المسلمين، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن تقوى الله تعالى توجب الخلود في دار النعيم، ومعصيته جل وعلا توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunawajibisha umilele katika nyumba yenye neema, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, aljanna. Wa ma'siyatahu subhanahu tujibu al'adhab al'alim, na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kunawajibisha adhabu yenye kuumiza. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah jalla wa ala, idha jawarat qalba imri'in fa innahu yasil ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kutakapofungamana suhubiana na moyo wa mtu, basi atafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kuridhiwa na Allah jalla wa ala. Kama qal al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala: wattaqillaha fataqwa Allahi ma jawarat qalba imri'in illa wasal. Kama alivyosema al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, namche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika kumcha Allah hakuja suhubiana na moyo wa mtu isipokuwa wasal, ay wasal ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Thumma ayuha almuslimun ibadallah, hafidhakum Allah ta'ala, i'lamu anna Allah ta'ala khalaqana wa lam yatrukna hamala. Kisha ndugu zangu Waislamu, akuhifadhini Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na hakutuacha bure bure. Bal khalaqana jalla wa ala lina'budahu subhana, bali ametuumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ili tumwabudu yeye Allah jalla wa ala, ay linataqarraba ilayhi bil a'mali salihah. Maana yake ni kuwa tujikurubishe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo aliyokuwa mema. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yuhsi hadhihi al-a'mal, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayadhibiti matendo haya, kisha atakwenda kutulipa siku ya kiyama.
Laqad rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi min hadithi Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih jalla wa ala, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo anayapokea kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala: ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wangu, hapana hakika hapana vingine, ni matendo yenu ndiyo ninayadhibiti. Thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakwenda kuwapa matendo hayo. Thumma uwaffikum iyyaha, kisha nitakwenda kuwalipa matendo hayo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi basi na amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu, na atakayekuta kinyume na hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Yaqulu al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, yani annahu subhana, anakusudia Allah subhana, annahu yuhsi a'mal al-ibad, kwamba yeye anayadhibiti matendo ya waja, thumma yuwaffihim iyaha, kisha atakwenda kuwapa matendo hayo, ay bil jazai alaiha, ay kwa kwenda kuwalipa matendo hayo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi basi na amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, na atakayekuta kinyume na hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala sayunabbiuna bi'a'malina yawm al-qiyama, atatupa habari sisi kwa matendo yetu siku ya kiyama. Ama qala subhanahu wa ta'ala, yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yab'athuhum Allahu jami'an, kumbuka siku ambayo atawafufua Allah wote, fayunabbi'uhum bima 'amilu, kisha awape habari kwa yale waliyotenda. Ahsahu Allahu wa nasuhu, ameyadhibiti Allah, ay dabatahu Allah jalla wa ala wa qad nasuhu, ameyadhibiti Allah subhanahu wa ta'ala na wao wameyasahau matendo hayo. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah yeye subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni shahidi jalla wa ala. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wadhālika yawm al-qiyama, na hiyo ni siku ya kiyama. Yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin fi sa'idin wahidin, atawakusanya Allah subhanahu wa ta'ala wale wa mwanzo na wa mwisho katika ardhi moja. Fayukhbiruhum bima sana'u, kisha awape habari kwa yale ambayo wameyatenda, min khairin wa sharrin, katika khairi na shari. Ahsahu Allah wa nasuhu, ameyadhibiti Allah, wao wameyasahau. Dhabataha Allah ta'ala, ameyadhibiti Allah subhanahu wa ta'ala matendo yao. Wa hafidhaha alaihim, na ameyahifadhi kwa wao. Waqad nasu, na wao wameyasahau matendo hayo. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha almuslimuna ibadallah, fa innahu alaqil, hakika mambo yalivyo, alaqil, yule mtu mwenye akili, alladhi yarju liqa'a rabbih subhanahu wa ta'ala, ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala budda min liqa'ihi jalla wa ala, na hakuna budi, lazima tutakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. La yamzahu bi a'malihi, mtu huyu mwenye akili hawezi kufanya mzaha na matendo yake. Fa innaha hiya allati tuqarinuhu fi qabrihi, kwa sababu hayo matendo ndiyo ambayo yatasuhubiana na yeye katika kaburi yake. Wala tufariquhu, na wala hayatofarikiana na yeye matendo yake. Wala yabqa ma'ahu fi qabrihi illa amaluhu, na wala haitobakia na yeye katika kaburi yake isipokuwa matendo yake. Wa fi sahihain min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, katika sahihi mbili katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qal, toka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, yatba'u almayyita thalathatun, bitamfuata maiti vitu vitatu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, Watu wake na mali yake na matendo yake. Fayarji'u ithnan, na vitarejea vitu viwili. Wayabqa wahidun, na kitabakia kitu kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu, vitarejea watu wake na mali yake. Wayabqa amaluhu, na itabakia amali yake katika kaburi yake. Kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walikulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yusalu. Na kila mwenye akili, walikulli hayyin, kila mwenye uhai, aqil, mwenye akili, anayo amal yuqarinuhu hunak, ambayo itafuatana na yeye katika kaburi yake. Wayusalu, na ataulizwa juu ya amali zake. Ibadallah, ayuha almuslimun, fa innahu man arada an yantafi'a bi a'malihi, hakika yule ambaye anataka kunufaika na matendo yake, faltakun a'maluhu hasanatan tayyibah, basi na yawe matendo yake mazuri. Lianna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na wala hakubali Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Walil al-a'mal al-hasana khalaqa Allah ta'ala al-hayah wal-maut, na kwa sababu ya haya matendo mazuri ndiyo Allah ameumba uhai na umauti. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo ambaye ameumba umauti na uhai ili ya kujaribuni nyinyi ni yupi katika nyinyi ni mzuri wa matendo. Walam yaqul subhanahu wa ta'ala ayyukum aktharu amala, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala ni yupi katika nyinyi ni mwingi wa matendo. Yaqulu ulama maana hadhihi alaya, wanasema wanawachuoni maana ya aya hii, ay akhlasuha wa aswabuha, matendo yaliyokuwa yanafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni masharti makubwa mawili kwa mtu ambaye anataka kuhangaika ili matendo yake yaridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-imam Hafidh bin Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala, shartu qabuli as-sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a. Sharti ya kukubaliwa mahangaiko yoyote, amali yoyote, ni kukusanyika ndani yake isaba, kupatia amali yako, أن تفعل موافقا للرسول صلى الله عليه وسلم، أن يكون العمل موافقا لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، هو إلى عمل ni yenye kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal ikhlas, na pia amali yako uifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu ulama, al ikhlas huwa an ya'mala al insan lillahi ta'ala ibtigha'a mardatihi subhanahu wa ta'ala. Wanasema ahlul ilm, al ikhlas ni kule kufanya amal kwa ajili ya Allah, kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal isaba an yakuna al-amal muwafiqan li hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na isaba ni kuwa amal ni yenye kuwafikiana na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول العلامة محمد ابن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى، anasema wanawachuoni Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullahu ta'ala, i'lam akhi al-muslim, fahamu ndugu yangu Muislam, hadani Allah wa iyyak, aniongoze Allah mimi na wewe, litamassuki bilkitabi was sunna, katika kushikamana na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Allah ta'ala, kwamba Allah hali ya kuwa ametukuka, la yakbalu ayya amalin min ayi muslimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali yoyote kutoka kwa muislamu yoyote, illa bi shartain ithnain asasiyain, isipokuwa kwa masharti mawili yaliyokuwa ya msingi kabisa. Al-ikhlas, sharti la kwanza kubwa al-ikhlas, wa huwa an yakuna khalisan lillah, nalo ni kuwa ile amal ni yenye kutakasika kwa ajili ya Allah. Fala yabtaghi bihi illa wajha Allah, hatafuti katika amali hiyo isipokuwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq, hakika sisi tumeteremsha kwako wewe kitabu kwa haki. Fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, basi muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Ala lillahi dinul khalis, tambua ni ya Allah tu dini ambayo imetakasika. وقال الله سبحانه وتعالى، na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din, sema ay Muhammad, hakika mimi nimeamrishwa kumwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Waqala subhanahu wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini, sema Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ninayemwabudu hali ya kumtakasia yeye dini. Waqala Allah jalla wa ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, na wala hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Al-ayat. Wathani, na sharti la pili, an yakuna muwafiqan li hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuwa ile amal ni yenye kuwafikiana na muongozo wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. ولهذا لا يقبل الله تعالى أي عمل من المبتدع من المحدث, na kwa hivyo basi hakubali Allah subhanahu wa ta'ala amali yoyote aliyoifanya mubtadi, kwa maana amali ambayo ameizua, ameifanya kwa kuizua, hakuifundisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama jaa fi hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kama ilivyokuja katika sahihi mbili, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye atazua katika dini yetu hii lile ambalo halimo, basi hilo ni lenye kurejesha kwake. Ai la yuqbal fahuwa mardud, jambo lake halikubaliwi, ni lenye kurejesha kwake yeye. Idhan fala yaghtarra al-insan biikhlasihi fi al-amal, asighurike mwanadamu kwa ikhlasi yake katika amali yake. Bal la budda min an yakuna ma'a al-ikhlas muwafaqatu hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, la budda kuwepo pamoja na ikhlas kuwafikiana na muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Walihadha qad ja'ala al-ulama hadha al-hadith, na kwa hivyo basi wameifanya maulama hadithi hii mizanu lil-a'mal fi dhahiriha, kuwa ndiyo kipimo cha matendo kwa dhahiri yake. Yaqulu al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, hadha al-hadith aslun adhimun min usul al-Islam, hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu, li'annahu mizanun lil-a'mal fi dhahiriha, kwa sababu hadithi hii ni mizan katika a'mal, ni mizani ya a'mal katika dhahiri yake. Kama anna al-haditha innama al-a'mal binniyat, kama ilivyokuwa hadithi innama al-a'mal binniyat mizanun lil-a'mal fi batiniha, ni kipimo cha matendo kwa undani wake. Fakama anna al-amal alladhi la yuradu bihi wajhu Allah, kama ilivyokuwa amal ambao haikusudiwi ndani yake wajhi wa Allah, la yuqbal, kadhalika, basi hivyo hivyo kullu amalin, kila amal la yakunu alayhi amru Allah, hakuna ndani yake amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fahuwa mardudun ala amili, fahuwa mardudun ala amili, amali hii itarejeshwa kwa mtu wake. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا العلم النافع ورزقا طيبا وعملا متقبلا، وصلى الله وسلم على.